Kila kunapokucha mawingu ya mvua yanakusanyika angani, nazo mbingu zinazidi kufunguka na kusababisha mafuriko zaidi yanayoacha wengi hoi bila hata makao. Huko Tana River wakulima 16 waliachwa bila makao baada ya mashamba na nyumba yao kufurikwa hadi pomoni na maji. Ingawa mto Tana bado haujavunja kingo zake, watabiri wa hali ya anga na shirika la Msalaba Mwekundu wanatazama eneo hilo kwa makini, kwani inahofiwa kuwa huenda mafuriko zaidi yakatokea na kuathiri maelfu punde tu mto Tana utakapovunja kingo chake. Serikali tayari imetoa ilani yake kuwataka wote wanaoishi karibu na eneo la mto Tana kuhama kuepuka maafa zaidi. Lakini linalowahangaisha wenyeji zaidi ni kule watakakohamia. Na inaonekana mambo yatazidi unga hivi karibuni, haswa katika maeneo kama vile Samburu, Isiolo, Mandera na Turkana ambako madaraja yamesombwa na maji na kutatiza shughuli za usafiri na uokoaji. Watabiri wa hali ya anga wameonya kuwa maeneo ya Garissa pia yatapokea mvua kubwa. Kufikia sasa watu 89 wamefariki baada ya kusombwa na maji, huku watu 69,000 wakiachwa bila makao. Aidha, mifugo 4,600 wamesombwa na maji. Kwa ujumla, takriban watu zaidi ya 100,000 wameathirika kote nchini na mafuriko. Shirika la Msalaba Mwekundu tayari limejenga vituo katika sehemu zilizoathirika kuwashughulikia waathiriwa. Familia 102 kaskazini mwa wilaya ya Rachuonyo zimeachwa bila makao, ilhali familia zingine 67 zimekita kambi katika soko la Nyakwere. Mjini Embu familia 300 zimeachwa bila makao. Helen Kimaru, Citizen Nipashe.